Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Mange Kimambi, kama nilivyo kuletea story ilikuwa ni siku ya juzi, nikakwambia bwana rasmi Mange Kimambi kaweza kuachia interview ambayo aliweza kufanya na Hamisa Mobetto kupitia app yake kule, na Hamisa kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba alizungumza ndani ya masaa 3, ambapo saa moja alizungumza kuhusu maisha yake, saa moja jingine akazungumza kuhusu Diamond, saa moja jingine akazungumza kuhusu Majizo. Kwa hiyo ni vipande vitatu, lakini kila kipande kimezungumziwa ndani ya saa moja. Unapata vizuri. Kwa hiyo rasmi interview iko hewani kupitia app ya Mange Kimambi na kupitia akaunti yake Instagram. Bwana amezidi kutujuza hapa vitu mbalimbali ambavyo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuvizungumza huko, na hapa hii ni part 2 ambao kaweza kuposti kionjo cha hiyo interview ambapo Hamisa anazungumza hivi.
Kitu anaweza kujibu mwenyewe.
Sasa twende kwenye issue ambao ndo Watanzania wengi wanataka kuisikia hiyo issue sasa, yani ambao ndo issue yenye utata ambao they want to hear it, issue ya DNA.
Mimi actually sio mimi. Unajua hapo bado hakuna kitu ambacho anahudumia, sio hapo hivi alikuwa bado anahudumia, nadhani bado alikuwepo because that was like mtoto wa miaka sio miwili sio mitatu, between the two.
Nini?
Mtoto sasa hivi anaingia miaka 7. Muda umeenda, muda umeenda, mwezi wa nane alikuwa miaka 7.
Saba, ehe.
So nadhani hapa mtoto alikuwa na miaka 2 au mitatu. So akaanza kuniambia, alitoaga nakumbuka pesa ya birthday ya mtoto. Ah, unataka tufanye birthday nini? Nikatengeneza mpaka ma t-shirt manini, alitakiwa kuja kwenye birthday na yeye ndo alitaka, yani yeye ndo kama aliorganize kila kitu, akasema fanya hivi. Hicho kitu anaweza kujibu mwenyewe.
Okay, sasa twende
Hakubadilika kwa lolote.
lolote.
So nikajua hata ataniomba msamaha kwa kuni accuse labda mtoto sijui ni wa Jagwa sijui na nini.
Nini,
Hakukuwa hiyo pia.
Hakukuomba hata sorry for sorry.
Hata sorry hakuwa nayo. Then baadaye alikuja kuniletea proposal akaniambia kwamba hakubadilika kwa lolote.
So hivyo ni vipande ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuviposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na akaja tu akaandika kwamba part 2 iko hewani na ni ya moto kweli kweli. Na hapo bwana alikuwa anamzungumzia issue ya DYLAN. Alikuwa anazungumzia issue ya DYLAN. So Mange Kimambi anasema part 2 iko hewani na ni ya moto kweli kweli. Jamani, hii interview ya Hamisa Mobetto kafunguka mpaka kafunguka tena, kaongea ukweli wake wote. Issue ya DNA kaieleza in detail. Mkemia mkuu wa serikali alishamaliza kesi ya DNA ya DYLAN na Diamond siku nyingi sana. Diamond Platnumz ni mwanaume aliyeamua kumtelekeza mtoto wake kama wanaume wengine ambao ni deadbeat dad. Anasema kwamba njoo msikilize hii interview then make up your own mind, bila kuingiza utimu wala nini. Hivi mkemia mkuu wa serikali anakupa majibu kuwa kwa asilimia 99.9 mtoto ni wa kwako na bado unahitaji kwamba na bado unajitia huna uhakika. Yule kijana hana ubinadamu hata kidogo. Serikali ishamaliza hii kesi. Kama vipi, mwambieni Diamond Platnumz aseme kama mkemia mkuu wa serikali hajamhakikishia kuwa mtoto ni wake. Jibu ndo hilo. Kwamba ajibu hilo. Anasema kwamba jamani, Hamisa kaeleza. So akasema kwamba dada wa taifa, kiukweli interview ni fire sana. Anasema kwamba kiu ya kujua kutoka kwa Hamisa imeisha, bado sasa pati ya Kevin ndo tujue tunazika au tunasafirisha. Yakaja akasema pia kwamba inaumiza sana hii historia jamani. Kweli wasanii tuishie kuwaona tu kwenye mitandao ya kijamii na viatu vyao havitoshi. Na viatu vyao havitutoshi. Acheni tu wakiamua kushow kwamba wakiamua kushow wa show. Yakaja akasema ndo wakome kuzaa na mabwana wa wenyewe, kwa sababu kwamba kila mtu duniani ana mapito lake. Anasema kwamba hata wewe una lako pia, ni vile tu haujulikani. Kwa sababu kwamba mmesikiliza interview upande mmoja. Ili tuhukumu vizuri napaswa tusikilize na upande wa pili, sio hukumu kwa kusikiliza upande mmoja. Yakaja akasema kwamba focus on your career. Huyo mwanamke hata kuharibia Kwamba hata kuharibia your future. Anasema focus on your three kids. Ungekuwa Zari kwamba angekuwa Zari hapa Mange Kimambi angeshangilia. Anasema Mange Kimambi, you are a business woman now. Please play a fair game, not because you hate Diamond Platnumz with passion. Anasema and then you are using Hamisa ambaye hakuambii ukweli, but who care. Anasema kwamba congratulations for that. Yakaja akasema kwa kweli kozi Nasibu naye lazima ana sababu maalum, pengine mkemia wa serikali naye kamwita Chemba kampa majibu ya negative, hatuwezi tukajua. Ila Mange Kimambi, na wewe tangu lini ukaamini hawa serikali? Maana siku zote waga ni mpinzani. Pia akaja akasema pia kwamba kwa nini naye alivamia mahusiano ya Zari na Diamond? Aliona sifa si ndio? Huo ndo mshahara wake sasa, umemponza hadi mtoto. Wanawake inabidi tujiheshimu, tukae na kwa kutulia. Hata uwe mzuri vipi, mwanamume ni mwanaume tu. Anasema kwamba akiamua kukutenda anakutenda tu. Mwingine pia akaja akasema vijana kuweni makini sana na aina ya wanawake mnaozaa nao. Yakaja akasema wawe makini ili muonee watoto wa watu. Yakaja akasema mwanaume anayemuonea mzazi mwenzake sio mwanaume, huyo ni mwanamke wa kiume. Yakaja akasema wewe kiazi kweli, kipi hujaelewa hapo? Au unataka tuzaezae tu? Tunazaa kwa mpango na kuona ni mwanamke gani wa kuzaa naye. Yakaja akasema tena waanze kuwa makini na wewe. Yakaja akasema kwa kweli eti tuwe makini na wanawake tunaozaa nao, wanataka mtu akae kimya hata kwenye kuonewa watu wakupande kichwani hadi ukome. Sio kweli bwana. So ndo hivyo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.